Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.
Kwa hiyo leo tutajifunza somo linaitwa namna ya kujenga mahusiano yako na Yesu Kristo. Leo tutajifunza somo linaitwa namna ya kujenga mahusiano yako na Yesu Kristo. Namna ya kujenga mahusiano yako na Yesu Kristo. Somo linasema ni namna ya kujenga mahusiano yako na Yesu Kristo. Somo hili ni somo la muhimu sana katika maisha yetu sisi kama Wakristo, kwa sababu Ukristo sio dini. Ukristo sio dhehebu. Narudia tena. Ukristo sio dini. Ukristo sio dhehebu. Ukristo ni mahusiano baina ya mwanadamu na Mungu. Tunapoongelea kanisa, kanisa sio jengo. Kanisa ni watu. Kanisa ni mtu. Hilo ndio kanisa. Tunapoongelea Ukristo ni mahusiano kati ya mtu na mtu. Ndio maana tukasema ni Ukristo. Ukristo au Mkristo ni mtu ambaye ana mahusiano na huyo Kristo, tunamuita Mkristo. Narudia tena. Kuna watu ambao wanamfuata Kristo lakini hawana mahusiano naye. Yaani kwenye ule msafara wa Kristo wapo lakini hawana mahusiano. Ninachoongelea hapa Ukristo, Mkristo, tunaposema huyu ni Mkristo, ni mtu ambaye ana mahusiano na huyo Kristo. Tunamuita huyo mtu ni Kristo, ni Mkristo. Ni mtu ambaye ana mahusiano na Kristo. Mkristo sio dini. Mtu aendi mbinguni kwa sababu ya dini. Mtu anaenda mbinguni kwa sababu ana mahusiano na huyo Kristo. Ndio maana unaweza kaona siku hiyo Yesu anasema, tazama, Yesu anasema, na siku hiyo kuna watu watakuja watasema, Bwana, Bwana, tulifanya 1, 2, 3 kwa jina lako. Alafu Yesu anasema siwajui. Siwajui. Maana yake nini? Ni sawa sawa na binti anakuwa na mahusiano na kijana fulani. And then anatokea kijana mwingine anasema, mimi nina mahusiano na wewe. Mimi nina mahusiano na wewe. Unashangaa binti anasema sikujui. Kwa nini? Hauna mahusiano na mimi. Yaweza kuwa unalitumia jina langu kupata kitu chochote kutoka kwangu, lakini hauna mahusiano na mimi. Sikujui. Maana yake ni nini? Kwenda mbinguni, Yesu anachoangalia ni mahusiano. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 10, unaweza ukaona Yesu anaongea analiongea kuhusu kanisa la Efeso. And then anatazama lile kanisa la Efeso lina mambo mengi ambayo limefanya ni mambo mazuri. Ukitazama lile kanisa ni kanisa ambalo linaenda mbinguni. Lakini Yesu analiambia lile kanisa kuna mahali ambapo umekosea. Ni wapi nilipokosea? Analiambia lile kanisa, angalia ni wapi ulipokosea, ukatubu. Ukaurudie ule upendo wako wa kwanza. Upendo wako wa kwanza. Upendo wako wa kwanza. Yesu anapoongelea upendo wako wa kwanza, Yesu anaongelea about love. Unapoongelea about love, that means relationship. Palipo na mahusiano pana upendo. Upendo unalizaa mahusiano. Kwa hiyo mahusiano na upendo vinaenda pamoja. Ndicho Yesu anachohitaji kutoka kwako. Anachohitaji ni mahusiano kati ya wewe na yeye. Utakuwa ni Mkristo. Unapokuwa na mahusiano na yeye, haangalii umefanya nini. Yeye anachoangalia ni mahusiano, ile bond kati yako na Kristo Yesu. Hicho ni kitu cha muhimu mno. Mahusiano yako na Yesu. Mahusiano yako na Yesu. Kuna watu wanaomba au wanaenda kanisani, lakini wanaenda kanisani kama jina tu. Wanaitwa Wakristo. Wanafuata msafara lakini hawana mahusiano na huyo Yesu. Kuna watu wanaomba lakini hawana mahusiano na huyo Yesu. Na wanafahamu. Na wanafahamu. Kwa sababu kuomba, yes, ni njia mojawapo ya kujenga mahusiano. Lakini tunachoongelea sasa hapa ni mahusiano na huyo Yesu. Huyo Yesu anakufahamu. Huyo Yesu ni rafiki yako.
Huyo Yesu ni mpenzi wa moyo wako? Kwa sababu unapokuwa rafiki yake, unapokuwa na mahusiano yake naye, ataachilia vitu ndani yako. Atakupa roho yake. Atakupa kila kitu ambacho unachotaka. Lakini ili huyo Mungu aachilie roho yake kwako, jambo la kwanza ambalo ni ufunguo wa kwanza aweze kuachilia hivyo vitu vyote, number 1 ni mahusiano kati ya wewe na yeye. Mahusiano kati ya wewe na yeye. Mahusiano. Je, unanisikiliza sasa? Una mahusiano na huyo Yesu? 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 Je, Yesu ni rafiki yako? Je, huyo Roho Mtakatifu una mahusiano naye? Je, huyo Roho Mtakatifu ni rafiki yako? Je, huyo Roho Mtakatifu ni rafiki yako? Je, una mahusiano na huyo Yesu? Yesu alipokuja duniani, alichokuja kuestablish, alikuja kuestablish mahusiano yaliyovunjika kwenye bustani ya Eden. Shetani alipokuwa na muattack Eva na mume wake, alichokuwa na attack, alikuwa na attack mahusiano yaliyokuwepo kati ya Adam na Mungu, kati ya Eva na Mungu. Ndicho shetani alichokuwa na attack. Ukitazama kwenye bustani ya Eden, shetani alikuwa hatafuti chochote. Alichokuwa anatafuta ni ile relationship kati ya huyu Adam mwanadamu na Mungu. Ukimtazama alivyomshambulia Ayubu mtumishi wa Mungu, tulivyoangalia hata juzi kwenye semina. Ukitazama jinsi shetani alivyomshambulia Ayubu, hakwenda kutafuta mali za Ayubu. Zile kuharibu mali za Ayubu ilikuwa ni geresha tu. Kuua watoto wa Ayubu ilikuwa ni geresha tu. Kuua wafanyakazi wa Ayubu ni geresha tu. Kuna kitu ambacho shetani alikuwa anakitafuta kwa Ayubu. Alichokuwa anatafuta kuharibu. Shetani alichokuwa anatafuta kwa Ayubu kuharibu, alikuwa anatafuta kuharibu mahusiano kati ya Ayubu na Mungu. Na Ayubu alikuwa tayari kulinda mahusiano hayo kwa gharama yoyote. Alikuwa yuko radhi hata kufa. Alikuwa yuko radhi kupoteza chochote, lakini asiweze kuharibu mahusiano yake na huyo Mungu. Je, hata wewe leo upo kwenye level ya namna hiyo? Uko tayari upoteze chochote? Upo tayari upoteze hata mali zako? Upo tayari hata upoteze mke, watoto na kadhalika na kila kitu kwa sababu ya mahusiano yako, kulinda mahusiano yako na Mungu? Je, upo tayari kupoteza hata kazi au chochote ili kulinda mahusiano yako na huyo Mungu? Je, upo tayari? Na kama upo tayari, inapima upendo wako kwa huyo Mungu. Inapima upendo wako kwa huyo Yesu. Inapima upendo wako kwa huyo Roho Mtakatifu. Je, unampenda kwa moyo wako wote? Je, unampenda kwa nguvu zako zote, kwa mali zako, kwa kila kitu ulicho nacho? Unaweza ukatazama hichi kitu. Shetani anamshambulia Ayubu. Hatafuti chochote kutoka kwa Ayubu. Anachotafuta ni kuharibu mahusiano kati ya Ayubu na Mungu. Mpaka shetani anaenda kupiga ndoa ya Ayubu. Anachoenda kutafuta sio hamtafuti mke wa Ayubu, hatafuti maisha ya Ayubu. Anachoenda kutafuta ni mahusiano kati ya Ayubu na Mungu. Unaweza ukatazama hichi kitu, mama yangu, ukiona shetani amepiga uchumi wako, anapiga uchumi wako si kwa ajili ya kukutesa, no. Anapiga uchumi wako. Anachotafuta sio uchumi wako. Anachotafuta shetani kwenye maisha yako sio uchumi wako. Shetani anachotafuta ni kuharibu mahusiano yako na Mungu. Kwa sababu akipiga uchumi wako, matokeo ya kuharibika kwa uchumi yana uwezo wa kuathiri mahusiano yako wewe na Mungu kwa namna moja au nyingine. Shetani anapoishambulia ndoa yako, usifikiri tu anakuja kukutesa tu. Lengo lake ni kuu ni moja tu, kuvuruga mahusiano yako kati ya wewe na Mungu. Na hiyo ni njia tu mojawapo ya kupiga ndoa yako, ili aweze kuharibu mahusiano yake. Matokeo ya kuharibika kwa ndoa yako yataathiri uhusiano wako na Mungu kwa namna moja ama nyingine. Arudie tena.
Shetani akiushambulia uchumi wako, shetani akishambulia ndoa yako, shetani akishambulia afya yako, ni njia mojawapo ya kuharibu au itakayoleta impact fulani ambayo ni negative kwenye mahusiano yako wewe na Mungu. Ndio maana unaweza ukashangaa wakati wa changamoto mtu akakufuru Mungu. Wakati wa changamoto unaweza ukashangaa mtu akarudi nyuma, akapunguza upendo wake kwa huyu Mungu. Kama alikuwa anafunga, akaacha kufunga. Kama alikuwa anasoma Biblia, akaacha kusoma Biblia. Kama alikuwa anaenda kanisani kwenye maombi na kadhalika, utashangaa anaacha hivyo vitu. Kwa nini? Changamoto fulani imesababisha jambo hilo. Tazama hiki kitu, muulize mtu yoyote ambaye amerudi nyuma kwenye maisha ya wokovu. Muulize sababu ni nini ya kurudi nyuma, atakwambia tu kwa sababu labda uchumi wangu umevurugika, au kwa sababu ndoa yangu, au kwa sababu mume wangu amefanya 1 2 3 4, au mume wangu amenikataza nisiende kanisani, au watoto wangu 1 2 3 4, au ugonjwa 1 2 3 4. Unaweza kutazama hicho kitu, kuna sababu tu ya huyo mtu kurudi nyuma. Kwa shetani anapotaka kushambulia mahusiano yako wewe na Mungu, kuna maeneo tu fulani fulani ambayo ataenda kuyagusa ambayo atakufanya uchanganyikiwe. Ndio maana Ayubu alilinda mahusiano yake na Mungu kwa gharama yoyote ile. Mpendwa, unanisikiliza sasa na kunitazama, ulinde mahusiano yako na Mungu kwa gharama yoyote ile. Jifunze kuprotect mahusiano yako na Mungu. Ukiwa huna chakula, mahusiano yako na Mungu yazidi kuenda juu zaidi. Ukiwa huna kazi, mahusiano yako na Mungu yaende juu zaidi. Kukosa kazi au kukosa chakula isiwe sababu ya mahusiano yako na Mungu kushuka chini, bali iwe ni daraja la kumtafuta Mungu zaidi. Unaweza kumuona Ayubu alivyopitia kwenye changamoto, ndivyo alivyoongeza muda wake mwingi zaidi kwenye maombi. Unapokuwa kwenye changamoto, ndio muda mzuri wa kuongeza, ndio wakati mzuri wa kuongeza muda wako zaidi kwenye maombi. Unapokuwa kwenye kifungo chochote, kwenye bondage yoyote au kwenye addiction yoyote, ndio wakati wako mzuri wa kuongeza muda wako kwenye kusoma neno la Mungu. Unapokuwa kwenye kifungo au changamoto yoyote, ndio wakati wako mzuri wa kumtafuta Mungu zaidi. Unapokuwa kwenye raha, kama ulikuwa unamtafuta Mungu kwa saa moja au masaa mawili, unapokuwa kwenye changamoto, ongeza muda wa kumtafuta Mungu. Kwa sababu lengo la adui ni kuharibu mahusiano yako na Mungu. Unaweza ukatazama wanafunzi wa Yesu walisambaratika walipopitia kwenye changamoto. Shetani alipoenda kukipiga kile kikundi, kikundi kilikuwa kina amani na furaha. Lakini changamoto ilipo hit, uliona mahusiano yao na Mungu yaliteteleka kwa namna fulani. Kila mtu akaenda kwenye kazi yake. Petro akarudi kwenye kazi yake ya zamani. Kwa nini? Walipitia changamoto fulani. Wakasahau hata kuomba, kila mtu akaondoka. Kila mtu akaondoka. Unaweza ukatazama hicho kitu. Kwa leo tunataka tuangalie namna gani tunaweza tukajenga mahusiano yetu na Mungu. Kwa sababu tunapompokea Yesu ndio tunaanza mahusiano yake Yesu yetu na yeye. Ndio tunaanza sasa mahusiano. Tumemkubali kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumekubali awe rafiki yetu. Tumekubali awe ni mpenzi wa maisha yetu. Tumemkubali, tumempokea. Tukamwambia Bwana Yesu tunakupenda, karibu ndani ya mioyo yetu. Tunakupenda Bwana Yesu, tunakupenda Roho Mtakatifu, karibu ndani ya mioyo yetu. Tukamkaribisha na akakaribia, akakaa ndani yetu. Ni nini cha kufanya ili mahusiano yetu na yeye yakapate kuongezeka? Ni nini cha kufanya ili mahusiano yetu na yeye yakapate kuwa strong zaidi? Ni nini cha kufanya ili mahusiano yetu na yeye yakapate kuwa strong zaidi? Ni nini cha kufanya ili mahusiano yetu na yeye yakapate kuwa strong zaidi? Ngoja tusome katika kitabu cha Luka sura ya 10. Fungua katika kitabu cha Luka sura ya 10. Kitabu cha Luka sura ya 10. Kama una Biblia yako, fungua kitabu cha Luka sura ya 10. Tutasoma mstari wa 38 mpaka mstari wa 42. Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka 42. Kwa kama umefika, angalia hiyo kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka mstari wa 42. Ni story ambayo itatufundisha kitu Namna ya kujenga mahusiano yetu na Mungu, namna ya kujenga mahusiano yetu na Yesu, namna ya kujenga mahusiano yetu na Roho Mtakatifu. Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka 42. Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka 42. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi. Anasema, ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Nani huyo? Yesu. Sasa ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani mwake. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani mwake. Tazama huyu mama anaitwa Martha. Tazama huyu binti anaitwa Martha. Ni mama mwenye upendo. Ni mama ambaye anapenda wageni. Kwa akamkaribisha huyu Yesu nyumbani mwake. Mstari wa 39 anasema, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu. Sasa huyu Martha, mwanamke alikuwa anaitwa Martha, alikuwa na umbu lake, maana yake umbu lake alikuwa na binti yake aitwaye Mariamu. Anasema aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Kwa hiyo Martha ni mwanamke, alikuwa na binti anaitwa Mariamu. Kwa tunaona hapa wakina mama wawili, tunamwona Martha na huyo binti yake ambaye alikuwa anaitwa Mariamu. Ambaye Mariamu alienda akaketi miguuni pa Yesu. Alienda kuketi tu, hakuwa anafanya kazi yoyote, bali alienda kuketi tu miguuni pa Yesu kusikiliza tu maneno ya Yesu. Huyu ni binti mwenye hekima. Ukitazama story hii unaweza kumuona huyu ni binti labda ni mvivu, kwa sababu ameenda kukaa na bila kazi yoyote, anasikiza tu maneno, anapiga story na huyu mtu, and then hata hafanyi kazi. Mstari wa 39, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza, akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Huyu Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Tazama, huyu Martha alikuwa ni mchapakazi. Yesu amekaa pamoja na Mariamu wanaongea. And then Mariamu anasikiliza maneno ya Yesu. And then Martha anahangaika, anatumika kwa ajili ya huyo Kristo. Anahangaika kwa ajili ya huyo Kristo. Anaandaa chakula kwa ajili ya huyo Kristo ale. Anaandaa labda maji huyo Kristo aoge. Anafanya hiki kwa ajili ya huyo Kristo, labda afue nguo zake. Anaandaa labda maji kwa ajili ya huyo Kristo aoshe miguu yake, kwa sababu alikuwa anatembea muda mrefu, labda miguu ina vumbi. Lakini yule Mariamu amekaa tu miguuni pa Yesu, anasikiliza tu maneno yake. Lakini tazama huyu Martha anahangaika, anachapa kazi kwa ajili ya Kristo. Anahangaika, anafanya kazi kwa ajili ya huyu Kristo. Anateseka kwa ajili ya huyu Kristo. Unaweza ukatazama maisha ya hawa watu wawili. Huyu mmoja ameenda tu kwa Yesu, amekaa, hafanyi chochote, lakini yuko anasikiliza maneno ya Yesu. Toka asubuhi anasikiliza, yaweza kuwa labda mpaka jioni anasikiliza tu. Hafanyi kazi yoyote, anamsikiliza tu Yesu. Anamsikiliza, labda analala hapo miguuni pa Yesu, anaamka anaendelea kusikiliza, hatujui. Story haijatuambia, lakini tunaona amekaa miguuni pa Yesu, anasikiliza tu maneno ya Yesu. Hatujui aliongea kwa muda gani, hatujui. Lakini tunaona huyu binti amekaa tu miguuni pa Yesu, anasikiliza. Hafanyi kazi yoyote, anasikiliza tu. And then tazama huyu mama, huyu mwanamke Martha, yuko anahangaika, anafanya kazi. Anahangaika huku na huku. Anajichosha kwa ajili ya Kristo Yesu. Yaweza kuwa lile eneo lilikuwa ni eneo la baridi. Huyu mama anaenda kuchemsha maji labda huyo Yesu aoge. Anahangaika chakula, anaandaa chakula kizuri kwa ajili ya Yesu ale, ashibe. Huyu Yesu aweze kufurahia. Ili Yesu aweze kufurahia kwa hapo nyumbani. Yaweza kuwa huyu Martha akaenda labda kuchinja hata kuku huyu Yesu ale. Yaweza kuwa huyu Martha alienda kutafuta sadaka hata nzuri kwa ajili ya huyu Yesu, ili huyu Yesu akapate kula. Ili Yesu akapate kula chakula kizuri ashibe. Ili huyu mtumishi wa Mungu aweze kufurahia. Ili huyu Mungu aweze kufurahia. Unaweza ukatazama baina ya wewe ni judge sasa, wewe ni hakimu sasa. Hem, tazama kati ya hao watu wawili, ni nani anayefanya vyema kuliko mwenzake? Huyu ambaye amekaa tu hafanyi kazi yoyote, anamsikiliza tu Yesu, wanaongea, hafanyi hata kazi yoyote, hajisumbui. Akipata usingizi analala hapo hapo, akiamka anaendelea kusikiliza Yesu anachosema, hafanyi kazi yoyote. Alafu tuna huyu mama mwingine, yeye anahangaika kwa ajili ya Yesu, yuko anatengeneza kuni, anaungua kwa ajili ya huyo Yesu, Anateseka, moshi unaingia kwenye macho, macho yanakuwa mekundu kwa sababu ya Yesu. Anavuta moshi, anapata kikohozi, anakohoa huyu mama, kifua kinaathirika kwa sababu ya huyo Yesu. Anachomwa mwiba, anaenda kukata kuni, anachomwa mwiba, miguu yake anachomwa mwiba, miiba inaingia kwenye miguu ya huyu mama kwa sababu ya huyo Yesu. Ni nani ambaye yuko bora zaidi kati ya huyu mama Martha na huyu Mariamu? Ni nani ambaye yuko bora zaidi? Na huyu Yesu hajamwambia hata Mariamu aende akahangaike akamsaidie labda mama yake kuhangaika kwa ajili yake. Tazama hicho kitu. Ngoja tuangalie mstari wa 39 turudie tena. Biblia inasema naye alikuwa na umbo lake, maana yake alikuwa na binti yake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake huyo Yesu. Mstari wa 40. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Tazama Biblia inachosema, huyu Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi kwa ajili ya Kristo Yesu. Alikuwa akihangaika kwa ajili ya utumishi mwingi kwa ajili ya huyu Yesu Kristo. Alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi kwa ajili ya Yesu Kristo. Akamwendea. Sasa Martha, tazama hicho mstari wa 40. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Tazama Martha akaumia moyoni mwake. Akatazama, tazama huyu binti. Huyu binti ni mvivu. Amekaa tu miguuni pa Yesu, analala hapo, anasikiliza maneno hayo. Tazama huyu mama. Huyu binti ni mvivu. Binti gani wa namna hii? Mimi tazama nahangaika nafanya kazi ya Mungu, nahangaika najitesa kwa ajili ya Mungu. Lakini tazama yeye amekaa. Akaenda kushtaki kwa Yesu. Tazama Yesu, huyu mtu hafanyi kazi, hafanyi 1 2 3 4. Tazama huyu mtu amekaa tu. Hajishughulishi Yesu. Tazama huyu mtu. Mimi nahangaika na kuhangaikia. Nimechinja kuku, nimechinja kondoo kwa ajili yako. Lakini tazama yeye hata nisaidie, amekaa tu. Ni sawa sana mtu mwingine anasema, tazama Yesu, sisi tunaenda tunaomba huku na huku. Tazama huyu mtu amekaa tu anasoma neno lako. Tazama tu huyu mtu amekaa kwenye maombi. Sisi tunashuhudia. Tazama Yesu, sisi tunatoa sadaka. Lakini huyu mtu huyu amekaa tu ajishughulishi. Sisi tunafanya 1 2 3 4. Sisi tunafanya 1 2 3 4. Lakini tazama huyu mtu amekaa tu. Bwana Yesu ajishughulishi. Mtu anaenda kushtaki. Tazama kati ya watu wawili. Wewe ni mhukumu ambaye unanitazama na kunisikiliza. Tazama, wewe ni mhukumu ambaye unanitazama, wewe ndio hakimu sasa. Umeletewa kesi kama hii. Mmoja amekaa anasikiza maneno ya Yesu, mwingine anafanya kazi, anachapa kazi kwa ajili ya Yesu. Tazama, tuangalie watu mwenye thawabu kubwa ni yupi. Yesu anataka atuambie sasa. Tunaweza tukajifunza kitu kupitia hili jambo. Lakini tazama, Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Biblia inatuambia Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Huyu Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Maana yake huyu ni mtumishi wa Mungu anahangaika. Labda kama ni Innocent anahangaika kwa ajili ya watu. Halali kwa sababu kwa ajili ya watu. Kuanzia asubuhi anaombea watu mpaka jioni anaombea watu. Anahangaika kwa ajili ya utumishi mwingi. Lakini kuna mtu mwingine amekaa nyumbani mwake, anaomba, anasikiliza neno la Mungu, anasoma Biblia yake. And then mimi Innocent naenda kulalamika. Naambia Yesu, tazama nahangaika kwa ajili yako. Nahangaika nafanya kazi yako usiku na mchana. Tazama fulani amelala. Tazama fulani amekaa miguuni pako kwenye uwepo wako, chumbani kwake, anakusikiliza tu wewe. Anasikiliza maneno yako. Anasikiliza unasema nini kwenye neno lako. Tazama Yesu afanyi kazi. Tazama huyu fulani hata sadaka hatoi. Tazama Yesu hata sadaka hatoi. Tazama Yesu mimi natoa mafungu ya 10. Tazama Yesu mimi natoa. Mimi ni bora zaidi hata kuliko huyo. Tazama mimi najihangaisha nafanya kazi usiku na mchana. Mimi ni bora hata kuliko huyo. Ona hata kuna watu wengine wao wanaomba namna hiyo. Kuna watu wengine hata wananipigia simu wanalalamika namna hiyo. Tazama mimi nimefanya 1 2 3 mtumishi. Nimefanya 1 2 3 4 5. Yesu anioni tu. Mtu analalamika. Lakini tazama mtu mwingine mtumishi.
Yeye amekaa tu, hafanyi hata kwa ajili ya Kristo. Tazama mimi nahangaika, ninashuhudia watu, ninapita huko nagawa tracts, nagawa maandiko, nagawa 1 2 3 4. Tazama mbona fulani Mungu anambariki, lakini amekaa tu hafanyi chochote. Ndicho na Martha alichoenda kumwambia Yesu, tazama mimi nahangaika kwa ajili ya utumishi mwingi, na huyu Mariamu amekaa tu. Tuangalie sasa, Yesu ameletewa hiyo kesi, lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akisema, Bwana, huoni vibaya huyu ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Tazama Martha anachosema, Bwana, huoni vibaya huyu ndugu yangu ameacha, umemwacha tu nitumike tu mimi peke yangu? Na umeenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, tazama huyu mtu umembariki na umeniacha mimi nitumike tu peke yangu. Ndicho hata mwana mpotevu na kaka yake na ndugu yake, ndicho ndugu yake alichokuwa analalamika. Tazama huyu baba, tazama huyu ameenda huko ameharibu vitu, lakini mimi ninakutumikia hapa siku zote, alafu urithi unampa mtu mwingine mwenye ameenda kuharibu mali, ameenda kwenye anasa, ametembea na wanawake na kadhalika. Lakini baba, mimi nimejitunza hapa siku zote, nimekutumikia kwa uaminifu siku zote baba yangu, lakini baba umenilipa leo namna hii. Ndicho yule ndugu yake na yule mwana mpotevu alichokuwa analalamika naye pia. Anamwambia baba, unanilipa mabaya namna hii, unaenda kumpa mwingine tena maradufu kuliko kile ambacho umempa mara ya kwanza. Tunataka tujifunze kitu hapa. Kwa nini baba alimpa mwana mpotevu ule urithi maradufu? Kwa nini hicho kitu? Na ndugu yake alikuwa anahesabu kazi aliyoifanya kwa baba yule. Anatumwa na baba yake kwenda shambani, anaenda. Akirudi nyumbani anafanya usafi wa nyumbani, anafua nguo za baba yake, anafanya kazi zote za baba yake. And then mwingine ameenda kustarehe, yuko bar, yuko disco na wanawake. Amechukua hela za baba, urithi wa baba, ameenda amespend, amevuruga na kuvuruga na kuvuruga. Alafu tazama sasa, anarudi nyumbani, anakuja kwa baba kuomba msamaha. And then baba anachukua maradufu, alafu anampa tena. Alafu mimi ninayehangaika usiku na mchana kwa ajili ya huyu baba. Baba anioni. Baba ananilipa haya kweli, baba ananilipa haya. Baba kweli ananilipa haya. Haoni hata utumishi wangu juu ya maisha yake. Ndicho unakuta hata Wakristo wengi wanalalamika mbele za Bwana, wakiangalia kazi walioifanya, wakiangalia walichofanya kwenye ufalme wa Mungu, wakiangalia 1 2 3 walichofanya kwa ajili ya Bwana, alafu anatazama mtu ambaye ametoka dhambini, amechafuka na dhambi, alikuwa ameokoka afu akaenda akafanya mabaya, alafu baadaye akarudi, alafu Yesu akampa maradufu kuliko yeye aliyekuwa amekaa kwenye Ukristo, kwenye ulokole miaka 20. Analia, alafu naenda kumwambia Bwana, Bwana, kwa nini mimi unaniacha? Alafu naenda kumpa mtu mwingine maradufu. Tazama mimi nimejihangaisha kwa ajili yako. Tazama mimi usiku kucha silali kwa ajili yako. Tazama mimi nahangaika kwa ajili yako, alafu unaniacha Bwana Yesu. Unanilipa namna hii. Kuna kitu cha kujifunza kupitia maisha ya watumishi hawa. Kuna nini ambacho kimejificha hapa? Kwa nini Mungu awape wengine maradufu, alafu wewe unayetumika kwa ajili yake akuache? Kwa nini ambaye wewe unahangaika hakuache? Tazama hicho kitu. Tazama hicho kitu. Kwa nini wewe hakuache? Nadhani hata wewe ni maombi yako na unatamani usikie jibu ni nini. Yaweza kuwa na wewe unanitazama sasa au unanisikiliza. Naweza kuwa na wewe umeenda mbele za Bwana ukilalamika namna hiyo. Tazama Bwana, nimefanya 1 2 3 4 kwenye ufalme wako. Lakini tazama fulani hajafanya kama mimi. Tazama fulani hajafanya 1 2 3 4. Lakini kwa nini Bwana umefanya 1 2 3 4 kwake? Tazama Bwana, wakati mwingine hata naacha kazi zangu kwa ajili yako. Tazama Bwana, nimekuwa mwaminifu kazini. Tazama wengine wanakula rushwa kazini, wanafanya 1 2, lakini mimi nimekuwa mwaminifu kwako. Lakini Mungu unanilipa mabaya namna hii.
Mungu unashindwa kunitoa mahali hapa. Tazama wengine wanakula rushwa, wanapata hela za aibu, lakini mimi nimekukumbuka, hata kwenye fungu la 10 nimetoa. Sadaka ya kusapoti kazi ya Mungu ninatoa. Lakini Mungu unashindwa kunitoa mahali hapa. Kweli Mungu unashindwa kunitoa mahali hapa. Ndicho mtumishi wa Mungu analalamika. Na Martha anamwambia, Bwana, tazama mimi nahangaika kwa utumishi mwingi. Je, ni vibaya huyu Mariamu alivyokaa mahali hapo? Bwana, tazama nilichofanya kwako. Nimechinja mbuzi kwa ajili yako. Nimechinja kuku kwa ajili yako. Nimeandaa pilau kwa ajili yako. Nimeandaa mboga za majani kwa ajili yako. Nimetengeneza sadaka njema kwa ajili yako. Nimehangaika kwa ajili yako. Kwa nini Bwana hujafungua moyo kwa ajili yangu? Tazama scenario hiyo hiyo. Scenario, tukio kama hilo lilimtokea Ibrahimu. Ibrahimu akapata wageni. And then wale wageni akawakaribisha kwake. Alipowakaribisha kwake akaenda kuandaa sadaka iliyonona. And then kupitia tukio hilo, and then Mungu akafunguka kwake, akamwambia Yesu, akamwambia wenzake wale malaika wengine, haitakiwi tumfiche mtumishi wa Mungu jambo hili. Kwa mambo aliyotufanyia haya, haitakiwi tumfiche jambo hili tunaloenda kulifanya Sodoma. Kwa jinsi ambavyo Ibrahimu alivyowafanyia. Kwa nini Mungu anamfanyia Ibrahimu, anafungua siri zake kwa Ibrahimu? Kwa nini Mungu afungui siri zake kwa Martha? Kwa nini huyu Mungu anafungua kwa mwana mpotevu? And then kwa nini Mungu hafungui kwa yule mtoto ambaye anajishughulisha kwa ajili yake? Kwa nini Ibrahimu amejishughulisha kidogo na kutoa sadaka kidogo kwa ajili ya watu, and then Mungu amefunguka kwa ajili yake? Kuna jambo la kujifunza kutoka kwa watu. Kuna jambo la kujifunza kutoka kwa watu. Unaweza ukatazama maisha ya Ibrahimu. Ibrahimu alichotengeneza na wale watu, alitengeneza mahusiano na wale watu. Ali create bond nao. Alikuwa na mahusiano mazuri nao. Unaweza ukasoma hiyo story kwa kitabu cha Mwanzo, unaweza kuona Ibrahimu alikuwa anajenga mahusiano nao. Ule muda aliokutana nao, anaandaa vitu, lakini anarudi kutengeneza mahusiano nao. And then mahusiano yalivyokuwa yanazidi, mahusiano yanavyozidi kuwa imara nao, mahusiano yanavyozidi kuwa imara, mahusiano yanavyozidi kuwa imara, wale watu wakashindwa kuvumilia. Kwa sababu mahusiano, unapojenga mahusiano na mtu, kuna siri ambazo hawezi kuvumilia, lazima aziachilie kwako. Zidi mahusiano yenu yanavyoendelea juu, zidi mahusiano yenu yanavyoendelea kujengeka, kuna siri ambazo hamwezi kuzificha, hamwezi kufichana. Ukiona mnafichana, bado mahusiano yenu hayajawa imara zaidi. Narudia tena, ukiona jambo mpo kwenye mahusiano na mtu na kuna siri ambazo ziko ndani yake ameshindwa kuziachilia kwako, mahusiano bado hayajaenda juu zaidi. Kuendelea kutengeneza bond and then mahusiano yaende juu zaidi, kila siri zilizo ndani yake ataziachilia kwako. Ndicho ambacho Ibrahimu alifanya kwa Yesu na wale malaika walioenda kuteketeza Sodoma. And then Yesu akamwambia wale watu, si vibaya tukaenda pasipo kumwambia mtu huyu, haitakuwa jambo jema, lakini lazima tumwambie mtu huyu jambo ambalo tunaenda kulifanya kule Sodoma. Kwa nini kilichofanya wakatoa ile siri? Kwa sababu ya bond, relationship, mahusiano. Kwa sababu hii siri huwezi ukamwambia mtu ambaye hamna mahusiano. Ni kwamba wewe kuna siri ambazo uko nazo moyoni mwako. Huwezi ukatoka tu nje ya nyumba yako ukakutana tu na mtu ukaanza kumwambia siri za maisha yako kama hamna mahusiano naye. Maana yake ni nini? Maana yake siri zako utaachilia kwa mtu ambaye amejenga mahusiano na wewe. Ndio maana unaweza ukaona ukakutana na mtu mahali and then ndani ya muda mfupi akatengeneza mazingira ya wewe na yeye kutengeneza mahusiano fulani, and then ghafla ukashangaa unaachilia siri zako kwake. Kwa nini? Maana yake kuna mahusiano hapo. Nilikuwa natazama kuna watu ambao huwa wana siri wanashindwa kuziachilia hata kwa wazazi wao. Kwa nini? Maana yake ile bond na wazazi wake iko chini. Maana yake kama hiyo bond ikiendelea kwa juu zaidi, utaona huyo mtoto anaachilia siri kwa mzazi wake. Ndio tunakiona hiki kitu kwa Ibrahimu. Ibrahimu alitengeneza mahusiano mazuri na wale watu, and then wale watu wakaachilia siri kwake.
Walichokuwa wanaenda kukifanya Sodoma na Gomora. Ukitazama kwa mwana mpotevu na ukitazama yule kaka alikuwa anafanya kazi pale nyumbani na baba yake. Mwana mpotevu alichojitahidi kufanya kwa baba yake, alijitahidi kutengeneza mahusiano na yule baba. Huyu kijana alichoshindwa, alifikiri kufanya kazi sana kwa baba itakuwa ni mlango wa kujenga mahusiano. It's not like that. Tazama hicho kitu. Alifikiri kufanya mema sana kwa baba ni mlango wa kujenga mahusiano. It's not like that. It's not like that. Tazama yule kijana alipokuja, cha kwanza alienda na toba. And then na ule toba ilikuwa ni mlango wa kutengeneza mahusiano mazuri na baba yake. Kwa hiyo aliporudi, cha kwanza ilikuwa ni kujenga mahusiano, ile bond, kujenga ile relationship na baba yake. Na ndicho alichofanya. Ukitaka utoboe kwenye Ukristo, unapoingia katika Ukristo kama Mkristo, maana yake umeanza mahusiano na huyo Yesu. Huyo Yesu amekuwa rafiki yako. Huyo Yesu amekuwa baba yako. Unapoingia katika Ukristo, huyo Roho Mtakatifu anakuwa ni rafiki yako. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuyajenga hayo mahusiano kila siku, yakapate kuongezeka kila siku kila siku. Upendo wako kwa huyo Mungu, upendo wako kwa huyo rafiki yako uongezeke kila siku. Nitakuonyesha namna ambavyo upendo unaongezeka kila siku kwa huyo Mungu. Nitakuonyesha namna upendo unavyoweza kuongezeka kila siku kwa huyo Mungu. Nitakuonyesha namna ambavyo mahusiano yako yanaweza kuongezeka kila siku kwa huyo Roho Mtakatifu. Ndicho mwana mpotevu alichofanya. Aliporudi kwa baba, alifahamu kabisa namna ya kumwingia baba na namna ya kutengeneza mahusiano mazuri na baba yake ili aweze kupata kitu kutoka kwa baba yake. Ukitaka upate vitu kutoka kwa Mungu vizuri, si kwa sababu umefanya mema, upate kwa sababu umefanya mema. Ukitaka Mungu aachilie vitu kwako, number one, tengeneza mahusiano na yeye. Jitahidi mahusiano yako na yeye yaongezeke. Usisubiri mpaka Yesu akwambie angalia ni wapi ulipokosea ukatubu. Umeuacha ule upendo wako wa kwanza. Alichokuwa anaongelea Yesu, alikuwa anaongelea mahusiano. Umeuacha ule upendo wako wa kwanza. Ngoja nikuonyeshe jambo fulani. Kuna mtu mmoja alienda kwa Yesu and then akafikiri unaenda mbinguni kwa sababu amefanya 1 2 3 4. Akamuuliza, Bwana, nifanye nini ili niweze kuona ufalme wako? Yesu akamuuliza, je, unazijua amri 10? Akasema ndio. Yesu akamwambia, mzitaje. Akazitaja, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na akili zako zote na kadhalika. Mheshimu baba yako na kadhalika, usiue, usizini na kadhalika. Yesu akamwambia ishia hapo. Akamuuliza swali, Yesu akamuuliza swali, je, umezitenda hizo amri, umeziishi? Akasema ndio, tangu utoto wangu. Sijazini, sijaiba, sijasema uongo na kadhalika. Okay, Yesu akasema sawa sawa. And then Yesu akakaa akafikiria kidogo, alafu akamwambia nenda kaziuze mali zako zote, alafu kata nusu wape maskini. Yesu alichokuwa anaangalia, alikuwa haangalii matendo ya yule mtu. Yesu alichokuwa anapima, alikuwa hataki mali za yule mtu. Yesu alichokuwa anapima, do you love me? Je, unanipenda? Je, una mahusiano na mimi? Je, uko tayari kufanya chochote kwa ajili yangu? Do you love me? Kwa alimwambia mimi nampenda Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote. Lakini ilikuwa kwa maneno, haikuwa practical. Haikuwa katika uhalisia. Kwa sababu kama angekuwa anampenda Yesu, angekuwa yuko radhi kutoa chochote kwa ajili yake. Kama alikuwa kweli anampenda Mungu, angekuwa yuko radhi kutoa chochote kwa ajili ya huyo Yesu. Yesu alichokuwa anatafuta kwa huyo mtu, alikuwa hatafuti wingi wa mali ili atoe. Yesu alichokuwa anaangalia nyuma ya kile anachoenda kutoa, do you love me? Unanipenda kweli? Ndicho Yesu alichokuwa anapima. Kama huyo mtu angesema, Bwana, niko tayari kufanya hicho kitu kama Zakayo. Unaweza ukatazama Zakayo alikuwa ni tofauti na huyu mtu, kwa sababu Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. And then akaenda kwenye mti akamtazama Yesu. And then baada tu ule upendo ambao ulipoanzisha tu mahusiano na huyo Yesu, maisha ya Zakayo yalibadilika. Zakayo akaenda akachukua mali zake, akaenda kugawa kuwapa maskini. Zakayo alichokuwa na prove kupitia tukio hilo kwamba Yesu, ninakupenda kwa moyo wangu wote. Niko radhi nitoe kila kitu kwa ajili yako. Niko radhi kutoa kila kitu kwa ajili yako. I love you Jesus. I love you Jesus. Ninakupenda kwa maisha, kwa moyo wangu, kwa mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu, kwa mali zangu na kila kitu. Bwana Yesu, nakupenda. I love you. I love you.
Ndicho Zakayo alichokuwa na prove, I love you Jesus. Kuna watu walimuona labda Zakayo amechanganyikiwa, lakini Zakayo alikuwa anafahamu alichokuwa anakifanya. Maana ile upendo ulikuwa umefika kwenye peak. Ile bond yake na Yesu ulikuwa umwambii chochote. Ulishawahi kuona binti anakuwa kwenye mahusiano na kijana alafu huyo binti umwambii chochote? Wakati mwingine unaweza ukashangaa mpaka binti anatamani hata ajiue kwa sababu ya huyo kijana. Kwa nini? Kwa sababu unakuta ile bond imekuwa too strong. Binti anaona yeye hafai hata kuishi kwa sababu ya maisha ya huyo kijana. Anaona kuacha tu sekunde, kijana kutokujibu message tu sekunde, kutokupokea tu simu, unaona kijana anachanganyikiwa, unaona au mama yuko kwenye ndoa anachanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu amempenda yule baba kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Unaweza ukashangaa mtu anaamka asubuhi hajasoma Biblia hata wala hachanganyikiwi na anaona ni kawaida tu. Je, unampenda Mungu? Do you love him? Je, unaamka asubuhi hata uongei naye? Do you love him? Unampenda Yesu kwa moyo wako wote? Do you love him? Yaani sawa sawa unaamka asubuhi and then mume wako hajakutumia message au hajakwambia nakupenda au mchumba wako hajakutafuta, unaamka asubuhi unajisikiaje? You will not feel, hauwezi ukajisikia vizuri. Unampenda Yesu kweli kwa moyo wako wote? Do you love him? Do you love him? Do you love him? Maana hata kama shetani akichukua akiharibu mali zako kama Ayubu, utaenda kwenye maombi unasema Yesu, hata kama sina chakula, still I love you Lord Jesus. Unaenda hata kama huna chakula, mchumba amekukataa, mume amekukataa, kijana amekuzalisha na amekutelekeza, unaenda kwenye maombi unasema Jesus, I will still love you. I love you Lord Jesus. I love you Holy Spirit. Even though ndugu zako wamekukataa, kwa sababu ya huyo Yesu, unasema nipo tayari hata ndugu zangu nikataa, lakini Yesu sikuachi. I still love you. Yesu anasema mtu akitaka nifuate mimi, ajikane mwenyewe na ubebe msalaba wake anifuate. Biblia inasema na kila mtu ataubeba msalaba wake. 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 Baba, uko tayari kubeba msalaba wako? Upo tayari kubeba msalaba wako? Ukasema mimi Yesu niko tayari kukufuata. Yesu niko tayari kukufuata. Yesu niko tayari kukufuata. Kwa gharama yoyote niko tayari kukufuata. Niko tayari kukufuata kwa gharama yoyote. Niko tayari. Niko tayari. Kwa sababu kumfuata Bwana Yesu ni gharama kubwa. Inaweza ikakosa hata maisha yako. Inaweza ikakosi ndoa yako. Kumfuata Yesu inaweza ikakosa hata uchumba wako. Kuna watu wameachwa na wachumba zao kwa sababu wamesimamia utakatifu. Kwa sababu walikuwa wanampenda Yesu kuliko hata uchumba, kuliko hata mchumba wake. And then kijana akamwambia mchumba wangu, funue nguo zako, nikuvue nguo kabla ya ndoa. And then binti akaona Yesu ni bora zaidi hata kuliko mchumba wangu. And then binti akakataliwa kwa sababu amesacrifice maisha yake kwa sababu ya huyo Yesu. Binti akasacrifice uchumba wake because of Jesus. Unaona binti anasacrifice uchumba wake because of Jesus. Na naona umri unazidi kwenda, miaka 30 na, lakini anasema Jesus, you are my number one. Holy Spirit, you are my number one. Umri unazidi kwenda, lakini anasema Yesu, nitasimama na utakatifu tu. It doesn't matter imekosti maisha yangu, it doesn't matter imekosti ubinti wangu, nitastand tu. Unaona kuna mtu mwingine anaona umri unaenda, amefikisha miaka 34, 35 na hana mtoto wala hana mchumba. Lakini unashangaa kijana anatokea na kuambia tuzae kwanza. And then unaona huyo binti anasema Jesus will never disappoint you. Kwa sababu Jesus nakupenda kuliko hata mtoto. Yesu nakupenda kuliko hata kijana huyu. I love you Jesus. Jesus will never disappoint you. Jesus will never disappoint you. I will never disappoint you because I love you. Kuna mabinti wengine unaona umri unaenda, and then kijana anatokea au ndugu zako anakuambia uzae kwa sababu umri wako unaenda. And then unasema okay, Yesu kaa pembeni, I don't love you. Mtoto ni wa muhimu kuliko wewe. Yesu kaa pembeni. Do you love Jesus? Unampenda Bwana Yesu? Unampenda Bwana Yesu? Do you love him? Do you love him?
Unampenda Bwana Yesu? Kumpenda Bwana Yesu ni gharama kubwa. Kumpenda Bwana Yesu ni gharama kubwa. Kumpenda Bwana Yesu ni gharama kubwa. Kuna watu wamefukuzwa kwenye ndoa zao kwa sababu ya huyu Yesu. Kuna watu wamefukuzwa kwenye nchi zao kwa sababu ya huyu Yesu. Kuna watu wako magerezani kwa sababu ya huyu Yesu. Kuna watu wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kutetea mahusiano yao na huyu Yesu. Kutunza uhusiano wako na huyu Yesu ni gharama. Ni gharama kubwa. Kujenga mahusiano yako na huyu Yesu ni gharama kubwa. Mfano, kujenga mahusiano yako na Yesu si bure, sio lele mama. Sio lele mama. Mfano sasa, umeacha usingizi wako, umeacha kitanda chako, umeacha kila kitu kwa sababu ya Yesu. Unasema Yesu, sasa nataka nikutafute. Ni gharama kubwa. Umejikana mwenyewe, umeukana mwili wako, umeukana usingizi wako kwa ajili ya huyo Yesu, kwa sababu unampenda kuliko usingizi wako, unampenda kuliko kitanda chako, unampenda kuliko kitu chochote. Yaweza kuwa hata kuna simu ya muhimu ambayo ulikuwa unatakiwa uongee nayo, lakini umesema no, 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 no. Jesus was my number one. Yaweza kuwa hata mchumba wako amekupigia simu au mume wako amesafiri amekupigia simu, ulikuwa unaongea naye ukamwambia mume wangu, mke wangu, mchumba wangu, stop, ni wakati wangu na Yesu. Akwambia no, Yesu ni muhimu kuliko mimi. Akwambia no, subiri, Mungu ni muhimu, Yesu ni number one kwenye maisha yangu kuliko kitu kingine chochote. Jesus is the source of life. Jesus is the source of peace. He is the Prince of Peace. Yeye ni mfalme wa amani. Yeye ni chanzo cha amani. Yeye ni chanzo cha uhai wa watoto wako. Yeye ni kila kitu kwako. Yeye ni kila kitu kwako. Yeye ni kila kitu kwako. Ndicho ambacho huyu Mariamu alichokuwa ameshikilia, alichokuwa amekaa miguuni pa Yesu. Lengo lake kuu ni kujenga mahusiano yake na Yesu. Ni bora aache hata kufanya kazi ya utumishi, lakini ajenge mahusiano yake na huyu Yesu. Ni kazi iliyo bora kuliko kazi nyingine yoyote. Ni kazi iliyo bora kuliko hata kupita mtaani kugawa tracts. Ni kazi iliyo bora kuliko hata kutoa hiyo sadaka. Mahusiano yako na Yesu ni ya muhimu kuliko kitu kingine chochote. Mahusiano yako na Yesu ni ya muhimu kuliko kitu hicho kingine chochote. Mahusiano yako na huyo Yesu. Do you love Jesus, mama yangu? Do you love him? Do you love him? Unampenda huyo Yesu kwa moyo wako wote? Unampenda huyo Roho Mtakatifu kwa moyo wako wote? Je, uko tayari kutoa usingizi wako kwa ajili yake? Asubuhi naamka usiku, asubuhi alfajiri na mapema kwa ajili ya kwenda kuomba. Je, uko tayari asubuhi na mapema kuamka kwenda kusoma neno la Mungu? Je, uko tayari kuacha hata chakula kwa ajili ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kumtafuta huyo Yesu? Unaweza ukatazama pindi tuko chuo, unaweza ukatazama mtu unaenda kuongea na simu na mchumba wako. Unaweza ukashangaa mtu anaongea masaa 5 na mchumba wake, lakini hawezi kutumia masaa 5 kwenye maombi kuongea na Mungu. Unaweza ukaangalia simu ambazo unaongea nazo kwa siku. Unaweza ukakuta unaongea ukipiga mahesabu toka asubuhi mpaka jioni, masaa ambayo umeongea na marafiki zako. Unaweza ukakuta hata umefikisha mpaka masaa 4 ambayo umeongea na marafiki zako toka asubuhi mpaka jioni, au kwa masaa 24 unaweza ukakuta umeongea na marafiki zako hata masaa 4, 5 au mpaka 6 na marafiki zako umeongea nao. Lakini nikikuuliza leo, ni masaa mangapi ambayo umetumia private na Mungu kwa chumba chako cha siri na Mungu? Ni masaa mangapi ambayo umetumia kwenda umekaa ukachukua Biblia yako kusoma private na Mungu? Unaweza ukakuta ukipiga mahesabu wakati ambao umetumia kuongea na marafiki zako, kuongea na ndugu zako, kuongea na bosi wako. Ukipiga mahesabu ambao umetumia kwenye Facebook, ukipiga mahesabu muda wako ambao umetumia kwenye Instagram, ukipiga mahesabu ni muda gani ambao umetumia huko, ni mwingi kuliko kukaa magotini. Je, do you love Jesus? If you love him, you will spend time with him. Narudia tena. If you love Jesus, ukimpenda Bwana Yesu, utawekeza muda wako kwake.
You will spend more time with him if you love him. Narudia tena. If you love Jesus, if you love Jesus, you will spend your time in his presence. If you love Jesus, you will spend your time in his presence more than anything. Ukiwa unampenda Yesu, you will spend more time in his presence more than anything. More than anything. More than your phone, more than kuliko usingizi wako, you will spend your time more in his presence kuliko kitu kingine chochote. Kuliko kitu kingine chochote. It's the time now to spend more time in his presence kuliko kuspend more time kwenye simu yako, kuliko kuspend more time kwenye television, kuliko kuspend more time kwenye habari za udaku. It's the time now to spend more time in his presence. It's more time. He said, this is the time now to spend more time in his presence. Unaweza kuona huyu Mariamu I take hours and hours, I may spend more time kwenye presence ya Mungu kuliko hata kwenye kazi yake. Kuna vitu viwili hapo. Ku spend more time in his presence na ku spend more time kwenye kazi yake. Vitu viwili tofauti. Ku spend more time kwenye kazi yake, kwenye utumishi, na ku spend more time kwenye uwepo wake. Kilicho bora zaidi ni ku spend more time in his presence kuliko hata kwenye utumishi wake, kuliko hata kwenye kazi yake. Ndicho Mariamu alichofanya. Mariamu alichofanya hapa, alispend more time kwenye presence ya Mungu. Mariamu alichofanya hapa ni kuspend more time kwenye presence ya Yesu. Amekaa miguuni pa Yesu kwenye his presence. Amesahau hata kula, amesahau kila kitu. Amespend more time kwenye presence ya Mungu. Mama, how many hours una spend kwenye uwepo wa Mungu? Ni masaa mangapi una spend kwenye uwepo wa Mungu? How many hours do you spend in his presence? How many hours do you spend in his presence? How many hours do you spend in his presence? How many hours do you spend in his presence? How many hours do you spend in his presence? Ni muda gani ambao unatumia kwenye uwepo wa Mungu? Ndicho tulichoona katika Luka hii sura ya 10 kuanzia mstari wa 38 mpaka 42. Tunaona Mariamu muda wake mwingi ameutumia kwenye uwepo wa Mungu. Amekaa yuko miguuni pa Yesu. Mama yangu, kwenye uwepo wa Mungu sio lazima uongee. Wakati mwingine kwenye uwepo wa Mungu unamsikiliza tu Mungu anasema nini. Utamsikilizaje? Kupitia neno lake. You just sit down, kaa chini and then soma neno lake. Unapokuwa unasoma neno la Mungu, maana yake unamsikiliza Mungu anasema nini kwenye maisha yako. Kaa kwenye uwepo wake. Sikiliza Mungu anasema nini kwenye maisha yako. Wakati mwingine lala hapo hapo kama huyu Mariamu alivyolala miguuni pa Yesu. Usingizi ukikupitia, lala hapo hapo ukiwa uweponi mwake. Mwambie Yesu, nitalala hapa hapa. Ukiamka endelea kumsikiliza. Ukiamka endelea kuongea naye. Kwa hiyo tuendelee tuangalie habari za huyu Mariamu. Hallelujah, glory to Jesus. Tumia dakika mbili mwambie Jesus, I love you. Tumia dakika mbili sasa mwambie Roho Mtakatifu ninakupenda. Bwana Yesu nakupenda. Mwambie Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Mwambie Bwana Yesu, tumia dakika mbili kwenye uwepo wa Mungu, mwambie Yesu nakupenda. Jesus, I love you. I love you, Lord Jesus. I love you, Lord Jesus. I love you, Lord Jesus. Mwambie I love you. Hachoki kumwambia, wewe mwambie tu I love you. Hachoki kusikia hiyo I love you, I love you. Hachoki kusikia. Tell him I love you, Lord Jesus. Nakupenda Bwana Yesu. Umalia. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. I love you, Lord Jesus. I love you, Lord Jesus. Mali yangu sasa nakupenda. Sasa. Sasa nakupenda. Sasa nakupenda. Sasa nakupenda kuzidi pia. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Tell him, Jesus, I love you. Yesu, nakupenda. Tazama Mariamu sasa hapa, yuko ameketi miguuni pa Yesu, anasikiliza maneno ya Yesu. Tazama Martha anaenda kumwambia Yesu sasa, mstari wa 40. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akimwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Martha anaenda kulalamika kama sisi Wakristo wengi ambavyo tunalalamika kwa sababu tumefanya kazi nyingi kwenye ufalme wa Mungu. Tuenda mbele za Bwana kulalamika, tunamwambia Bwana, tazama nimefanya 1 2 3 4. Yesu anajibuje sasa? Mstari wa 41, Luka sura ya 10 mstari wa 41. Bwana Yesu akajibu akamwambia, Martha, Martha, Martha. Mara mbili Yesu anamuita. Tazama Yesu anamuita Martha mara mbili. Anasema Martha, Martha. Yesu anaita mara mbili. Mstari wa 41, Luka sura ya 10 mstari wa 41. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Yesu anamwambia Martha, Martha, unasumbuka na kuhangaika kwa ajili ya vitu vingi. Na hivyo vitu vingi anahangaika kwa ajili ya Yesu. Ni utumishi anatumika kwa ajili ya Yesu. Anahangaika kwa ajili ya huyu Yesu. Mstari wa 42. Na Yesu akamwambia, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Na Mariamu alichagua fungu lililo jema ambalo hata ondolewa. Tazama hicho kitu. Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hata ondolewa. Mariamu alichagua fungu lililo jema kujenga mahusiano na Yesu. Mariamu alichagua fungu jema kuspendi muda wake kwa Kristo Bwana Yesu. Mama yangu, wewe nikwambie jambo moja ambalo tunajifunza hapa kwa Yesu. Yesu anachotufundisha. Yesu anachotufundisha hapa, unavyo spend more time kwenye uwepo wake, unavyochukua muda wako mwingi kwenye uwepo wa Mungu, ni bora zaidi kuliko kuifanya kazi yake. Narudia tena. Unavyochukua muda wako mwingi kwenye uwepo wa Mungu ni bora zaidi kuliko hata kuifanya kazi yake. Maana yake ni nini? Maana yake tunatakiwa tutumie muda wetu mwingi kwenye uwepo wake kuliko hata kuifanya kazi yake. Kwa sababu kazi yake ni matokeo ya sisi kuketi katika uwepo wake. Kazi yake ni matokeo yetu sisi, uhusiano wetu na Mungu. Kazi yake ni matokeo. Kazi yake ni matokeo ya mahusiano yetu mazuri na Mungu. Huendi mbinguni kwa sababu ya kazi yake. Huendi mbinguni Innocent kwa sababu umehubiri habari njema kwa watu wengi. Huendi Innocent mbinguni kwa sababu umeinua viwete wengi. Huendi mbinguni kwa sababu akina mama wengi wajawazito ambao hawana ni matasa wamepokea watoto. Huendi mbinguni kwa sababu umeombea watu wengi wamejazwa Roho Mtakatifu. No, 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 no. Unaenda mbinguni kwa mahusiano na huyo Yesu. Ndio maana kuna watu ambao walienda kwa Bwana akamwambia, Bwana, tumefanya 1 2 3 kwa jina lako. Hawa watu walikuwa hawatumii nguvu za giza. Hawa watu walikuwa wanatumia jina la Yesu. And then Yesu anawaambia siwajui. Kwa nini? Yesu anasema siwajui kwa maana hawana uhusiano na huyo Yesu. Wanatumia jina la Yesu, vinaweka. Maana yake unaweza kutumia hilo jina la Yesu kukemea pepo hata kama hujaokoka na pepo zinatoka na Yesu hakujui. Unaweza ukaombea viwete wakasimama wakatembea kwa jina la Yesu, utumie hata nguvu za giza, wala hata mganga umfahamu, wala uchawi hujui. Kwa hilo jina la Yesu unakemea pepo zinatoka, unaweka mikono kwa wagonjwa wanapokea afya, viziwi wanasikia kwa hilo jina la Yesu peke yake, na mwishoni ukaenda jehanamu ya moto. Kwa nini? Huna mahusiano na yeye. Yesu anachohitaji kutoka kwako mama yangu ni mahusiano na yeye. Ni mahusiano yako na yeye. Unajengaje mahusiano yako na yeye? Namba moja nimesema hapa ambacho tumejifunza kwa Mariamu.
Ni kuspend more time kwenye uwepo wake. Namba moja, namna ya kujenga mahusiano yako na Yesu ni kutumia muda wako mwingi kwenye uwepo wake. Narudia tena mama yangu, hallelujah, come on. Zantregete bosante bokosete. Oh Lord Jesus, I love you. Yesu ninakupenda. Ninakupenda. Namna ya kujenga mahusiano yako na huyu Yesu. Namba moja ni kuchukua muda wako mwingi, ni kuwekeza muda wako mwingi, ni kutumia muda wako mwingi katika uwepo wake. Ni kutumia muda wako mwingi kwenye uwepo wake. Ni kutumia muda wako mwingi kwenye uwepo wake ili ujenge mahusiano yako mama yangu na huyo Yesu. Ni kutumia muda wako mwingi kwenye uwepo wake. Ni kama tunavyofanya sasa siku ya Ijumaa. Maana tunaomba, tupo kwenye uwepo wake, tumeketi, tunatumia muda mwingi kwenye maombi. Maana yake tunapotumia muda mwingi kwenye maombi, maana yake ni nini? Oh, hallelujah. Maana yake ni nini? Maana yake tunajenga mahusiano na yeye. Wakati mwingine unapotaka kujenga mahusiano na mtu, sio kila kitu unaenda naomba kitu fulani, naomba kitu fulani, naomba kitu fulani. Unapoenda kwa mtu naomba kitu fulani, sio utajenga mahusiano. Nenda mbele zake, mwambie Yesu nakupenda. Unapokuwa hata kwenye ndoa, ujenge mahusiano kwa kumwomba mume wako kitu fulani, au mume wako kuprovide kitu fulani, kitu fulani. Anaweza huyo mume wako akawa anakupa kila kitu, lakini huna mahusiano naye, mahusiano yake ni mabovu. Ndio unaweza kuona watu wengi wao wanafikiri, hata wanaume wengi wao wanafikiri mahusiano yanajengwa kwa sababu anakupa kitu fulani, anavyokuachia matumizi na kadhalika, anafikiri mahusiano ndio yanakuja. Ndio maana baba, mbona hatuna upendo, hatuna bond? Mume unasikia anakuambia nakupa kila kitu, bado unalalamika, kwa sababu anafikiri anapokuwa anatoa kitu ndio upendo. No, upendo sio kutoa kitu. Upendo ni mahusiano, ni bond. Upendo ni bond. Ni bond. Tengeneza mahusiano yako na Yesu. Tengeneza hiyo bond yako na Yesu. Asubuhi umeamka, anza na huyo rafiki yako ambaye anaitwa Yesu. Usiondoke nyumbani kwako bila kuwasiliana na huyo Yesu. Usiondoke nyumbani kwako asubuhi bila kusalimiana naye. Usiondoke asubuhi kwenda kazini kwako bila kuanza na yeye. Anza na yeye. Mfurahie yeye. Yeye ni rafiki wa moyo wako. Kazini kwako, cheka naye. Mwambie Yesu nakupenda. Yesu wewe ni mzuri. Usichoke kumwambia nakupenda. Yesu hachoki kusifiwa. Hachoki kuambiwa nakupenda. Hata kama utamwambia mara 10,000 hatachoka hiyo nakupenda yako. Hawezi kukwambia mwanangu stop, hiyo nakupenda sitaki. Kwa unaweza kumwambia asubuhi mpaka jioni nakupenda, nakupenda, nakupenda. Ni sawa sawa hata nawe mume wako, mke wako, mchumba wako au mtoto wako anakuambia kila siku nakupenda, nakupenda. Huwezi ukaichoka hata kama amekwambia kuanzia Januari mpaka Desemba, kila siku hiyo nakupenda inakuwa ni mpya kwako. Na kwa Yesu vile vile. Tunapoenda mbele za Bwana, tuambie Bwana Yesu nakupenda. Nilivyomwambia asubuhi nakupenda, nitakavyomwambia sasa inazidi kuwa mpya kila siku. Unapoenda mbele za Bwana mwambie tu Yesu, I love you, I love you Jesus. Inakuwa ni mpya kila siku. Hiyo nakupenda inakuwa ni mpya kila siku. Hiyo nakupenda ni mpya kila siku. Hiyo nakupenda ni mpya kila siku. Jenga mahusiano yako na Bwana Yesu. Tengeneza mahusiano yako na huyo Bwana Yesu. Tengeneza mahusiano yako na huyo Bwana Yesu. Jenga mahusiano yako na huyo Bwana Yesu. Usimwache Bwana Yesu. Mahusiano yako, unapojenga mahusiano yako na yeye kwa kuchukua muda wako mwingi kwenye uwepo wake, utashangaa ndivyo unavyozidi kuwa mbali na hiyo dhambi. Watu wengi tumekuwa na dhambi, dhambi imetufunga na nini? Kwa sababu hatuchukui muda mwingi kwenye uwepo wake. Hatuchukui muda mwingi kwenye uwepo wake. Tazama sasa, Mariamu alipokuwa kwenye uwepo wa Mungu, alikuwa anaongea na Yesu. Kwa Mariamu alikuwa anaongea na Yesu, na Yesu alikuwa anaongea na Mariamu. Lakini ukisoma huo mstari utaona sasa, mstari wa 38, 39, nasema naye alikuwa umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Kwa hiyo Mariamu alikuwa ameketi akisikiliza maneno ya Yesu. Na Yesu anasema hili Mariamu amechagua ni fungu jema. Kwa hiyo nikuulize swali, toka wiki hii imeanza, ni mara ngapi umekaa kwenye uwepo wa Mungu ukisikiliza maneno yake kwenye neno lake? Ni mara ngapi umekaa toka Jumatatu mpaka leo Ijumaa? Ni mara ngapi ambao umekaa kwenye uwepo wa Mungu ukisikiliza maneno yake? Ukisikiliza Mungu anasema nini kupitia neno lake? Ni mara ngapi umekaa? Ukifanya jambo hilo, ukawa unatumia muda wako kumsikiliza Mungu anasema nini kupitia neno lake, Yesu anasema umechagua fungu lililo jema. Umechagua fungu lililo jema mama yangu. Umechagua fungu lililo jema baba yangu. Unapotumia muda wako mwingi kusikiliza maneno yake, Mungu anasema nini? Umechagua fungu lililo jema. Ujumbe huu ukabadilisha maisha yako. Ujumbe huu ukakujenge uende viwango vingine. Ujumbe huu ukainue, ukakutoe level moja kwenda level nyingine katika mahusiano yako wewe na Yesu. Narudia tena. Ujumbe huu wa leo ukabadilisha maisha yako. Ujumbe huu wa leo ukutoe level moja ya mahusiano yako na Yesu ukupeleke viwango vingine. Usiishie kusikiliza leo tu, endelea kusikiliza tena na tena na tena message hii. Kwa hiyo namba moja ni kwa kumsikiliza yeye unapokaa kwenye uwepo wake. Point ya kwanza ni kwa kumsikiliza yeye, and then kwa kuongea naye. Maanake kwa kumsikiliza yeye, maanake unasikiliza neno lake. Kwa kuongea naye, maanake kwa maombi. Maanake tumesema unajenga mahusiano yako na Mungu kwa kukaa kwenye uwepo wake. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini katika pointi hiyo kuna vitu viwili hapo ambacho Mariamu alifanya. Mariamu alitumia muda wake mwingi kusikiliza. Aliketi miguuni pake kusikiliza. Lakini hakuishia kusikiliza tu, bali alikuwa anaongea naye. Kwa na wewe unapokaa kwenye maombi, msikilize Bwana Yesu. Unapokaa kwenye maombi yako, unapokuwa unaomba, soma neno la Mungu. Ukimaliza kusoma neno la Mungu, ongea naye. Fungua kinywa chako, omba. Ukimaliza kuomba, sikiliza Mungu anasema nini tena. Ukichoka, lala kwenye maombi hayo. Usitoke hiyo sehemu unapokuwepo. Hata kama unaomba iwe ni kitandani kwako au chumba chako cha maombi, umeomba, lala. Ukiamka, endelea. Mtu mwingine unaona anakwambia, mtumishi, nimekaa kwenye maombi, nimepitiwa na usingizi. Ukiamka, endelea, isikukatishe tamaa. Hata kama umeomba dakika 5 au umesoma neno dakika 5, usingizi ukikupitia, lala. Ukiamka, endelea. Hata shetani akupige usingizi namna gani, ukiamka endelea. Hata ukiwa usingizini huko huko ukishtuka, endelea tu kusema Yesu nakupenda, Yesu nakupenda. Endelea kumwambia tu namna hiyo. Ni jambo kubwa mno ambalo litakalobadilisha maisha yako. Ngoja tusome kwenye waraka, tukisoma kwenye Yohana 21 mstari wetu wa mwisho sasa, tutaingia kwenye maombi. Kitabu cha Yohana sura ya 21. Yohana 21 mstari wa 15 mpaka 16. Kitabu cha Yohana 21 mstari wa 15 mpaka 16. Yesu. Yohana 21 mstari wa 15 mpaka 16. Kitabu cha Yohana 21 mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Biblia inasema hivi: basi walipokwisha kula, ambao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu pamoja na Yesu, walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simioni Petro. Walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simioni Petro, je, Simioni wa Yohana, wewe wanipenda? Tazama Yesu anachomuuliza Petro. We Simioni Petro, Simioni wa Yohana, wanipenda? Tazama Yesu anachomuuliza Petro. Baba yangu, mama yangu, na mimi nakuuliza swali hilo. Je, unampenda Bwana Yesu? Unampenda Bwana Yesu? Na jambo hili sio kwa maneno tu. Unaweza kusema Yesu nakupenda pia. Yesu anachotaka kuprove, unampenda kwa matendo yako. Kumpenda Yesu kwa matendo sio kwamba umefanya jambo jema. No, hakuna aliyefanya jambo jema. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Yesu anachoongelea, unampenda kweli kwa matendo. Maana yake, je, yeye ni namba moja kwako? Ukitaka kuprove kwamba wewe unampenda kweli, utatoa muda wako kwa Yesu. Ukitaka kujua wewe unampenda Yesu kweli, Yesu atakuwa namba moja kwenye maisha yako. Mbili, ukitaka kujua Yesu ni namba moja kwenye maisha yako, maanake utampa muda kwenye maisha yako. Muda wako utakuwa wake. Muda wako utakuwa wake. Kwa Yesu anamuuliza Petro, wewe wanipenda?
Petro, wanipenda? Yesu akaendelea kusema tena, kuliko hawa? Mama yangu, baba yangu, binti au kijana, unampenda Yesu kuliko hata hao wote wanaonitazama? Do you love him? Unampenda Bwana Yesu? Ananiuliza na mimi Innocent, Yesu, Innocent, unanipenda? Ananiuliza hapa na walio hapa wote, je, unampenda Yesu? Unampenda Yesu? Unampenda Yesu? Petro akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kwamba ninakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Mstari wa 16, Yesu akamwambia tena mara ya pili sasa, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kwamba nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Mstari wa 17, akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika sana kwa vile alivyomwambia mara tatu kwamba wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua kwamba ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Sehemu yote Yesu alipokuwa akienda, Petro alikuwa anaenda. Yesu akiwa kwenye maombi usiku kucha, Petro yupo. Petro alikuwa ana prove kwamba Yesu nakupenda. Ukitaka kuprove unampenda Yesu, toa muda wako kwake. Asubuhi ukiamka, kabla hujaishika simu yako, anza na Yesu. Usiku kama huu, anza na Yesu. Kaa naye kwenye maombi. Mwambie Yesu, nakupenda wewe kuliko hata usingizi. Yesu, nakupenda wewe kuliko hata watoto wangu, kuliko mume wangu. Wewe ni namba moja. Nakupenda Bwana Yesu kuliko kila kitu. Kuliko kila kitu nakupenda Bwana Yesu. Ujumbe huu ukawe ni baraka kwenye maisha yako. Ujumbe huu ukakutoe level moja kwenda level nyingine. Maisha yako yakabadilike. Ambaye upo unanitazama, umesikiliza message hii na umesema mimi namhitaji huyo Yesu mtumishi ambaye alikuwa anamfundisha. Namhitaji huyo Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unanisikiliza sasa, umesikiliza message hii na unasema mtumishi, ninamhitaji huyo Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamhitaji huyo Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani na siku ya tatu akafufuka. Unasema mtumishi, namhitaji huyo Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani, akazikwa, akakaa kaburini siku tatu, na siku ya tatu akafufuka kutoka katika wafu. Ninamhitaji huyo Yesu aliyeketi mkono wa kuume wa Baba, ambaye anaitwa Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Yeye ni Alfa na ni Omega, ni simba wa kabila la Yuda. Unasema mtumishi, namhitaji huyo Yesu. Mtumishi, namhitaji huyo Yesu. Mtumishi, namhitaji huyo Yesu. Dhambi imekutesa miaka mingi. Unasema Bwana Yesu, ninakuhitaji unisaidie. Ninakupenda Bwana Yesu. Upo unanitazama sasa, weka mkono wako kwenye moyo, alafu useme sala hii ya toba pamoja nami. Ufuate sala hii pamoja nami. Upo unanitazama sasa, unanisikiliza sehemu yoyote, unanitazama na unamhitaji Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unahitaji Yesu awe ni baba yako. Unahitaji Yesu awe ni rafiki yako. Unahitaji Yesu awe ni mpenzi wa moyo wako. Unahitaji Yesu awe ni kila kitu kwako. Unanisikiliza sasa, unahitaji umpokee huyu Yesu awe ni kila kitu kwako. Umekuwa mbali naye kwa muda mrefu. Yesu anaongea na wewe kwa upendo sasa. Yesu anaongea na wewe kwa upendo sasa. Anaongea kwa sauti ya upole na wewe sasa. Anahitaji akae ndani ya maisha yako. Yesu anahitaji akae ndani ya maisha yako. Anaongea kwa sauti ya upole. Anakupenda. Yaweza kuwa uko unajiuliza kwamba je, Yesu ananipenda hivi hivi na mimi nilivyomtenda dhambi? Unaweza kuwa unajiuliza, unaniambia, unasema mtumishi, je, huyu Yesu ananipenda hivi hivi nilivyo? Mimi ni mtenda dhambi. Mimi ni muovu. Hata fedha ninazopata ni fedha za aibu. Ninashinda bar, ninashinda disco, ninafanya 1 2 3. Yesu, je, huyu Yesu ananipenda kweli? Yaweza kuwa unanitazama na unajiuliza swali hilo. Na mimi najibu namna hii: Yesu Anakupenda. Haijalishi dhambi yako iko too deep kiasi gani, upendo wa Mungu uko too deep kuliko dhambi yako. Haijalishi madhaifu yako. Unaweza kusema mtumishi, mimi na madhaifu mengi mno na ni ngumu kuyaacha. Mengine hata ni aibu kuyasema mtumishi. Na wakati mwingine hakuna mtu anayejua isipokuwa tu ni mimi mwenyewe. Nimekuwa kwenye vifungo mtumishi vya aibu, hakuna mtu anayejua. Na wengine japokuwa wanaweza kuwa wananiona huwa naomba, wengine wananiona mimi nimeokoka, wengine wananiona 1 2 3, wananiona ni mtakatifu, lakini mtumishi ni vya aibu, sina mtu mwingine wa kumwambia. Wakati mwingine naweza kuwa naona aibu hata kuomba, najiona kama ni mnafiki. Wakati mwingine naona hata aibu kusoma Biblia kwa sababu najiona mimi ni mnafiki. Wakati mwingine naona hata aibu kwenda kanisani kwa sababu naona mimi ni mnafiki. Wakati mwingine mtumishi naona hata aibu kufunga kwa sababu naona mimi najiona labda mimi ni mnafiki. Haijalishi madhaifu yako yako too deep kiasi gani, upendo wa Mungu na rehema ya Mungu iko too deep kuliko madhaifu yako. He love you. Yesu anakupenda. He love you. Amekupenda hivyo hivyo ulivyo na madhaifu yako. Amekupenda hivyo hivyo ulivyo na madhaifu yako. Amekupenda hivyo hivyo ulivyo. Amekupenda hivyo hivyo ulivyo. Haikumgharimu Yesu kitu kuiumba dunia hii. Aliumba tu kwa neno. Haikumgharimu chochote. Haikumgharimu Yesu kitu kumuumba Adam. Haikumgharimu chochote. Haikumgharimu chochote. Bali ilimgharimu uhai wake Yesu. Ilimgharimu kila kitu kumwokoa mwanadamu. Ilimgharimu maisha yake na kila kitu kumwokoa mwanadamu. Jesus anakupenda. He love you. He is the God of love. Jesus is the God of love. Alipokuja duniani Yesu, wenye dhambi hawakumkataa, bali wenye dini, viongozi walikuwa wameshika dini, Mafarisayo na wenye dini, watu wa sheria ndio waliomkataa. Bali Yesu alikuwa ni mtu rafiki wa mwenye dhambi. Alikuwa rafiki wa wazinzi, alikuwa rafiki wa washerati, wa waongo, watoza ushuru, ndio alikuwa marafiki zake. He love you. Anakupenda. Yesu anataka abadilishe maisha yako. Yesu anataka abadilishe maisha yako kabisa. Hauishindi dhambi kwa nguvu zako, bali Yesu anakupenda mama yangu. Unaishinda dhambi kwa neema ya Kristo Bwana Yesu. Yeye ndio atakayewezesha kuishinda dhambi. Weka mkono wako kwenye kifua chako, useme sala hii sasa. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba Bwana Yesu nisamehe dhambi zangu zote. Ninaomba Bwana Yesu nisamehe. Ninaomba Bwana Yesu nitakase. Unioshe kwa damu yako. Unisafishe kwa damu yako. Unifanye upya Bwana Yesu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ninakupenda Bwana Yesu kwa moyo wangu wote. Karibu ndani ya moyo wangu. Uwe kila kitu kwangu. Uwe rafiki yangu, uwe baba yangu, uwe mwalimu wangu, uwe mpenzi wa moyo wangu, uwe furaha yangu, uwe amani yangu, uwe kila kitu kwangu. Karibu Roho Mtakatifu ndani yangu. Yesu, unipe nguvu ya kuishinda dhambi. Dhambi isinishinde tena. Nisirudi dhambini tena. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, kwa sababu Mungu umeniokoa, kwa sababu Mungu umenitakasa, kwa sababu Mungu umenifanya upya. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana kwa kumpokea Bwana Yesu. Kwa tuandikie kwenye namba zetu ambazo watakuwekea kwenye screen hapo, tuandikie, tuambie kama umempokea Bwana Yesu leo.
Ambao umempokea Bwana Yesu, tuandikie kwenye namba zetu hizo na tutakutumia mwongozo wa maombi ya kukulia wokovu, jinsi ya kuomba, jinsi ya kusoma Biblia, jinsi ya kuyajenga maisha yako, jinsi ya kujenga msingi imara katika Kristo Yesu, na masomo mengine, jinsi ya kusikia sauti ya Mungu na nini ambayo nimekwisha kufundisha. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Tuandikie kwenye namba zetu ambazo zinapita hapo, na Mungu akubariki.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanyabiashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.